بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya usulul fiqhi katika kitabu cha Al-Luma cha Sheikh Shirazi rahmatullah alayhi, na tumefika yani bado tuko katika mabahithi ya mafhumi al-khitabi. Naam, asema Sheikh rahmatullah alayhi, faslun fa amma idha uliga al-hukmu ala mujarrad al-ismi mithla an yaqul fil ghanami zaka. Naam, haya ni masala ambayo maulama wanaita mafhumu laqab ama mafhumu al-ism. Mafhumu al-ism, yani je, kukitajwa jina lolote jinsi sasa kama hivyo sasa, ghanam, mbuzi, hal hadha yufham minhu, yani je hapa kuna mafhumu al-mukhalafa? Kumetajwa jina bila sifa yoyote, kumetajwa lafdhi am bila sifa yoyote. Je, inafahamika mafhumu al-mukhalafa? Yani je hapa pia tutafanya istidlal na mafhumu al-mukhalafa? Kwa tukisema mfano bwana mbuzi wana zaka, je yamaanisha kuwa ng'ombe hana zaka? Kwa ufupi, je yamaanisha hivyo? Haya ndo masala ambayo anayozungumzia hapa. Hii inaitwa mafhumu al-laqab. Na utaona katika baadhi ya vitabu vya usuli nakwambia hal mafhumu al-laqabi hujja, hal mafhumu al-laqabi hujja, au hal mafhumu al-ismi hujja. Hii ni katika baadhi ya vitabu ndio masala atakayozungumzia hapa. Asema Sheikh, fa amma idha uliqa al-hukmu, basi ikija ikifungamanishwa hukmu ala mujarradi al-ismi, kwa mujarradi wa ism wa jina, mithl an yaqula, mfano aseme fil ghanami zaka, kwa mbuzi au kondoo kuna nini? Kuna zaka. Fa inna dhalika la yadullu ala nafi zakati amma ada al-ghanam, asema hiyo haijulishi, yani sio dalili ya kuwa hakuna zaka kwa wanyama wasiokuwa mbuzi au kondoo. Haimaanishi, manake amesema kondoo basi haimaanishi ati ng'ombe haingii hapa. La, hapa hatuchukui mafhumu mukhalafa. Mafhumu mukhalafa hapa haikubaliki ama haichukuliwi. Sawa, hii ndio kauli yenye nguvu. Sawa, kwa hivyo utasema pale ile swali tuloanza nalo tukasema hal mafhumu laqabi hujja au hal mafhumu ismi hujja, utasema la, laysa bihujja. Hii ndio kauli yenye nguvu. Asema wa min ashabina mangala, na miongoni maulama wa madhehebu yetu kuna waliosema yadullu kasifa, yadullu ay yadullu al-ism au yadullu hadha at-ta'liq, inajulisha ikifungamanishwa hukumu na jina fulani, yadullu ala mafhumi al-mukhalafa, inajulisha mafhumu al-mukhalafa. Kwa sababu gani? Kasifa, mfano wa nini? Mfano wa sifa, kama vile sifa. Maana ukisema fil ghanami as-saima, angalia fil ghanam as-saima, oh, kwa wale mbuzi au kondoo ambao wanakula malishoni bila ya malipo kuna zaka. Maana yake ni wale wasiokula malishoni hakuna zaka. Sasa kuna wanaosema kuwa mfano wa sifa pia inatumika hapa kwa ism, maana yake tutachukua mafhumu al-mukhalafa ya nini? Ya ghanam. Sawa. Na hii imenukuliwa kutoka kwa baadhi ya maulama, miongoni mwao al-Imam ad-Daqqaq. Al-Imam ad-Daqqaq, hii ndo kauli imenukuliwa kutoka kwake. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wal madhhabu al-awwal, wal madhhabu al-awwal, na kauli ambayo yani kauli ambayo tumeitukua sisi, tumekubali sisi, yani yeye sasa Sheikh asema ni ile ya kwanza kuwa maana yake mafhumu laqab laysa bihujja, mafhumu laqab si nini? Si hoja, yani huchukui mafhumu al-mukhalafa kutokana na mujarradi al-ism. Asema li'annahu qad yukhassu al-ism. Sasa yeye anataja dalili yetu, asema li'annahu, kwa sababu qad yukhassu al-ism, afwan, qad yukhassu ismun bidhikri, kwa sababu inaweza kuhusishwa jina fulani kwa utajo, Wa huwa wa ghairuhu sawa, pamoja na kuwa hilo jina na itaje ama kitu hicho na kitu kingine kisichokuwa hicho labda pia ziko sawa. Tuangalie mfano, yani manake kuweza kutajwa mbuzi na ikawa pia kumbe mbuzi na ng'ombe kwa hukumu ni sawa, hata kama bado ng'ombe hajafanya nini, hajatajwa. Tuangalie mfano atakaotoa, sema ala tara annahum yaquluna, je, huoni kuwa wao wanasema ishtari ghanaman wa iblan wa bagaran fayunassu ala kulli wahidin minha ma'a iradati jami'iha. Asema utaona mtu atazungumza akwambia bwana, nenda kanunue ng'ombe, nenda kanunue ghanam, yani nenda kanunue mbuzi, nenda kanunue ngamia, nenda kanunue ng'ombe. Kwa hivyo nenda kanunue mbuzi na ngamia na ng'ombe. Asema fayunassu ala kulli wahidin minha, na ikafanywa tansisi, yani ikatajwa zote hizi tatu zikatajwa, maa iradati jamiiha, pamoja na kuwa zote hizi tatu zinatakiwa, yani zote zinakusudiwa. Yani vipi? Tuelewane. Manake akitaja yule wa kwanza angemtaja ghanam hapa, kama kungekuwa na mafhumul mukhalafa ingekuwa manake alipotaja ghanam yeye hakusudi nini? Bakara. Manake alikuwa alipotaja ghanam manake mimi sikusudi nani? Sikusudi bakara. Na angetaja bakara ingekuwa manake hakusudii ghanam. Ushaona? Lakini madamu amewataja wote inaonyesha kuwa hapa hakuna mafhumu mukhalafa. Turakiz kwa upole jamani. Hii kidogo najua inahitaji tarkizi. Inahitaji tarkizi ifahamike. Shekhe anachosema hapa ni kuwa manake mtu ikiwa anataka kukusudia mafhumu mukhalafa atataja kitu kimoja kisha kile kingine, manake usifanye ile nyingine ni kinyume chake. Sasa Shekhe anasema ism mujarradul ism, yani wewe tu kutaja jina la kitu hivi am, ile haijulishi mafhumul mukhalafa. Kwa sababu gani? Yani haimaanishi kuwa yote yasokuwa hilo lilotajwa hukumu yake ni kinyume, la. Hukumu yake yani mfano wewe ukitaja ghanam tutakwambia fama siwa alghanam maskutun anhu, yoyote ambaye si ghanam, yoyote ambaye si mbuzi, hatusemi hukumu yake ni kinyume na mbuzi, lakini hukumu yake imenyamaziwa. Kwa hivyo hatujachukua mafhumul mukhalafa. Tofauti na pale ukitaja sifa, ukisema bwana angalia, zaka ni kwa wanyama wenye kula malishoni. Manake kama umesema wale wasiokula malishoni hawana zaka, kwa ajili umeongeza sifa. Lakini lau ukasema tu zaka, mbuzi wana zaka, mbuzi wana nini? Wana zaka. Hii ni ishara kuwa ng'ombe hawana zaka. La, tutakwambia ng'ombe si eti hawana zaka, lakini ng'ombe hukumu yake hatujui, tuangoja hukumu yake. Tuko pamoja? Sasa kwa sababu kama ingekuwa ng'ombe na mbuzi hukumu zao ni kinyume, yani wewe ukisema mbuzi kwenye mbuzi kuna zaka, kama ingekuwa ng'ombe ni kinyume, basi usingeweza kuzijumuisha katika sentensi moja. Haingeweza useme bwana mbuzi ana zaka na ng'ombe pia ana zaka, haingewezekana. Manake madamu ushataja yule wa kwanza, madamu ushataja yule wa kwanza, ingefaa kuwa ya pili mubashara hukumu yake ni naqidhul awwal. Hukumu ya pili yani yule ambaye hajatajwa moja kwa moja ingefaa kuwa ni kinyume cha ile hukumu ya alotajwa. Sasa hapa yeye akwambia, utaona mtu katika mazungumzo yake atakwambia bwana nenda kanunue ng'ombe, nenda kanunue mbuzi na ngamia na ng'ombe, nenda kanunue mbuzi. Sasa yeye katika kutamka kwake alipotaja mbuzi kabla ya kutaja ngamia na ng'ombe, ilikuwa yafaa kufahamika moja kwa moja kuwa usinunue ngamia na nini? Usinunue ngamia na ibl, usinunue ngamia na ng'ombe. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya mafhumul mukhalafa. Lakini alipokuja akataja ngamia na ng'ombe ikaonyesha kumbe ukitaja mbuzi peke yake haimaanishi kuwa zile nyingine ni kinyume chake, bali inamaanisha zile nyingine hazijazungumziwa tu. Tumeelewa? Ndio maana akwambia hapa fayunasu ala kulli wahidin minha. Ndio maana utaona zote hizi tatu zitatajwa maa iradati jamiiha, pamoja na kuwa zote zinakusudiwa. Ushaona? Na angekuwa ametaja moja tungesema hakusudii zile nyingine, zile nyingine ni kinyume. Tumeelewana? Sasa asema wala yudammu sifa ila alismi wa hiya wa ghairiha sawa. Sasa yeye hapa anajaribu kuonyesha tofauti baina ya ism na sifa, si wale wanaosema kuwa ati jina pia likija linachukuliwa mafhumu mukhalafa. Sasa yeye anajaribu kuonyesha kuwa la, jina halichukui mafhumu mukhalafa na inakhtalifiana na sifa. Kivipi? Akwambia wala yudammu au wala tudammu sifa, na haitounganishwa sifa ila alismi, kwenye jina, wa hiya wa ghairiha sawa, pindi ambapo itakuwa hiyo sifa iliyotajwa na ile sifa nyingine hukumu yake ni sawa. Haiwezekani. Vipi yani? Angalia, ala tara annahum la yaquluna, Huoni ya kuwa wao, yani mzungumzaji hatosema ishtari ghanaman, nunua mbuzi saima, ambaye ni nini? Ambaye anakula amezoea kula yani malishoni bila ya malipo yoyote. Wahia walmalufa indahum sawa. Akwambia hutaona mtu akisema bwana nunua mbuzi wa malishoni, hali ya kuwa anataka, hali ya kuwa la ilaha illallah Muhammadur rasul, hali ya kuwa huyu anayekula malishoni na yule mwenye kununulia chakula ni sawa sawa. Mtu hatotaja hivyo. Yani kama mtu atakakwambia bwana angalia wewe wakirimu watoto, lau akasema wakirimu watoto wakubwa, haiwezekani kuwa wakubwa na wadogo ni sawa. Ushaona? Haiwezekani kuwa wakubwa na wadogo ni nini? Ni sawa. Akisema wakirimu watoto wakubwa, moja kwa moja inafahamika kuwa wale wadogo nini? Wanakhtalifiana nao. Sasa alipokuambia bwana nunua wale mbuzi ambao wanakula malishoni, yani malisho ya bure, moja kwa moja inafahamika kuwa wale ambao hawali malishoni, yani chakula chao ni cha kununuliwa, hawa usifanye nini? Usinunue. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndo akasema faftaraka, basi hivi vitu viwili vikakhtalifiana, yani sifa na nini? Sifa na ism zikakhtalifiana. Manake wale wanaosema kuwa hii ism ikija mujarrad al-ism kuna mafhumu al-mukhalafa, wao wametegemea hukumu ya sifa, yani wao waona kama ambaye ni kama sifa. Sasa Sheikh anajaribu kuonyesha kuwa la, sifa ni tofauti na ism. Ism ikitajwa yaweza kuwa inakusudiwa yani kitu hicho na pia vitu vingine, maanake yanaweza kutajwa pamoja, lakini sifa ikitajwa ile sifa moja moja kwa moja inafahamika kuwa khilafu ya ile sifa ni nini, ni hukumu yake ni kinyume. Ndo akasema faftaraka, basi yani sifa na ism zikakhtalifiana. Kwa hivyo ile kiasi ambayo hao maulama wanafanya ama wale watu wa kauli ya pili, ile kiasi wanaofanya ni kiasi gani? Ni qiyas batil, ni qiyas batil. Naam. Haya, kisha asema Sheikh rahmatullah alayhi, faslun. Asema hii sasa atazungumzia bado tu ni mambo hayo ya mafhumu al-mukhalafa. Asema idha adda al-qawlu bid-dalili ila isgati al-khitabi sagata ad-dalil. Asema idha adda al-qawlu bid-dalil, yani ikipelekea kufanyia kazi al-qawlu bid-dalil, yani kufanyia kazi ile dalilul khitabi, manake yani mafhumu al-mukhalafa. Tukifanyia kazi mafhumu al-mukhalafa, idha adda al-qawl bid-dalil ay idha amilna bid-dalil bi mafhum al-mukhalafa, kisha ila isgati al-khitab, ile kufanyia kazi mafhumu al-mukhalafa ikatupelekea kuporomosha khitabu, yani kuporomosha yale maneno asili yake. La wewe ukasema bwana mafhumu ya haya maneno ni kadhaa, lakini ukitaka kufanya kazi ile mafhumu kama ambaye ile dalili umeivunda kabisa, hukumu yake nini? Anasema sagata dalil. Ile mafhumu al-mukhalafa haifai kufanywa kazi. Sagata dalil, ile mafhumu al-mukhalafa haifai kufanywa nini? Kufanywa kazi katika hali kama hii. Asema wadhalika mithlu qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hiyo ni mfano wa neno lake Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tabi' ma laysa indaka, usiuze kile ambacho hakiko kwako. Usiuze kile ambacho hakiko kwako. Maana yake hapa usiuze kitu ambacho wewe humiliki. Usiuze kitu ambacho wewe ufanye nini? Humiliki. Ai la tabi' ma laysa milkak. Sawa, mafhum. Asema fa inna dalilahu, kwa hakika mafhumu yake, mafhumu ya hii sasa, usiuze kile ambacho si milki yako. Mafhumu yake ni nini? Yagtadhi, dalili yake, yani mafhumu mukhalafa yake inamaanisha jawazu bay'. Jawaza bai'in, inajuzisha kuuza ma huwa indahu wa in kana ghaiban anil ain. Inajuzisha yeye kuuza kitu ambacho ni milki yake. Angalia, inajuzisha yeye kuuza kitu ambacho kiko kwake ni milki yake, wa in kana ghaiban anil ain, hata kama hakionekani, kiko mbali na macho. Maanake yani kimefichika mfukoni au kiko nyumbani, lakini ni milki yake. Tumeelewana? Itakuwa inajuzu, sio? Itakuwa inajuzu. Maanake Bwana Mtume amesema wewe usiuze kitu ambacho si katika miliki yako. Maana yake ni hivi, uza kilichoko katika miliki yako hata kama hakionekani, yani hata kama kiko nyumbani. Sasa asema shekhe, wa idha ajazna dhalika, lakini tukijuzisha hiyo, yani tukisema mtu anaruhusiwa kuuza kitu ambacho hakionekani lakini kiko nyumbani, mfano yani kimefichika hakionekani kwa macho, asema lazimna anujiza bai'a, lazimna anujiza bai'a ma laysa indahu. Hii itatupelekea kujuzisha, yani hii itatupelekea kujuzisha mtu kuuza kitu ambacho hakiko kwake.
Itatupelekea mtu kuuza kitu ambacho hakiko kwake. Hapa ile hadithi la tabi' ma laysa indak kuweza kuifasiri kwa maana mbili. Hii ya kwanza ambayo tumesema ai ma laysa indak, ai ma laysa milkak. Na pia waweza kusema ma laysa indak, yani kisichokuwa kwako, yani maana yake kiko mbali. Kitu ambacho kiko mbali. Ile indak iwe ni dharf ya wadhih, yani dhahir. Ukisema ma laysa indak, yani kitu ambacho hakiko kwako, maana yake kiko mbali. Mafumu yake ni kuwa bi' ma indak, uza ulicho nacho wewe, wa in kana ghaiban anil ain, hata kama umekitia mfukoni hakionekani. Hii ndio itakuwa mafhumu. Sasa asema wa idha ajazna dhalika, tukiruhusu hilo, tukiruhusu wewe uuze kitu ambacho unacho mfukoni lakini hakionekani, ama kwa ile tafsiri ya kwanza ya hadithi, kitu ni chako unakimiliki lakini kiko mbali, yani kiko nyumbani mfano, maana hakionekani kwa macho. Natija yake lazimna anujiza bai'a ma laysa indahu, itatulazimu sisi tujuzishe auze kitu ambacho hakiko kwake. Kwa sababu gani? Lianna ahadan lam yufarriq bainahuma, kwa sababu mtu hatoweza kutofautisha baina ya hivyo vitu viwili, yani hatoweza kutofautisha baina alghaibi anil aini wa baina ma laysa indahu, hataweza kutofautisha baina ya ile ambayo haionekani na ile ambayo haiko kwake. Yani tofauti ya kitu ambacho ni ghaib na tofauti, yani tofauti ya kitu ambacho ni ghaib na ghaib anil ain, maana yake labda kiko mfukoni hakionekani, na kitu ambacho kiko nyumbani, tofauti yake nini katika kuuza? Vyote havionekani. Sasa haitoweza kutofautisha. Sasa ikiwa sisi tutasema unaruhusiwa wewe kuuza kitu ambacho kiko mfukoni, hata kama yani maana yake hakionekani, kiko mfukoni, kama ambaye tumesema yajuzu bai' ma laysa indak, inaruhusiwa uuze kitu ambacho hakiko kwako. Hii ndo mafhumul mukhalafa yani hapa ndo mafhumul mukhalafa imefanya nini, imetupelekea. Lakini pia lazima tutanabaishe kuwa katika baadhi ya nuskha hapa ni makosa, asema in kana ghaiban anil aini wa in kana afwan wa idha ajazna dhalika, na tukijuzisha hiyo lazimna alla nujiza. Hii ni makosa, hii ni makosa, inafaa kuwa lazimna an nujiza. Sawa, maana ukisema alla nujiza maana haiwezi kuwa mustaqim kabisa. Sasa asema shekhe, wa idha ajazna dhalika, haya na tukijuzisha hiyo, sagata alkhitabu, itakuwa ile khitabu ya bwana mtume imeporomoka. Manake sisi kujuzisha mtu kuuza kitu ambacho ni ghaib anil ain itatupelekea kujuzisha kuuza ma laysa indahu. Na tukisema yajuzu bai' ma laysa indahu, khalas dalili ishaharibika. Manake bwana mtume ametuambia la tabi' ma laysa indak, na sisi tumekuja tumefika kusema kuwa yajuzu bai' ma laysa indak. Sasa nasema wa huwa qawluhu sallallahu alayhi wasallam la tabi' ma laysa indak, usiuze kile ambacho hakiko huna wewe, imma si chako ama huna, yani kwa mbali. Asema fayasgutu dalilu, basi inaporomoka ile dalili, wayabga alkhitabu lianna dalila far'u alkhitab. Basi ile dalili, manake dalili hapa inakusudia mafhumu almukhalafa. Fayasgutu dalil, basi hiyo mafhumu almukhalafa inafanya nini? Inaporomoka. Mafhumu almukhalafa inafanya nini? Inaporomoka, haitumiki. Wayabqa, na inabaki alkhitab, ile khitabu inabaki vile vile. Lianna dalila, kwa sababu dalili ambayo ni mafhumu almukhalafa, nasema lianna dalila, kwa sababu mafhumu almukhalafa far'u alkhitabi, ni far'i ya nini? Ni far'i ya khitab. Ile khitab ndo asli, kisha mafhumu almukhalafa inakuja baada ya nini? Baada ya khitab. Sasa asema wala yajuzu, na haifai an ya'tarida alfar'u ala alasli bilisqat, na haifai, haiwezekani, hairuhusiki ije far'i ipingane na asli mpaka iporomoshe. Haifai ile far'i ije ipingane na asli mpaka ifanye nini? Iporomoshe ile asli. Wallahu a'lam. Naam. Kisho inshallah katika madarasa itakayokuja sasa tutaingia katika mujmal na nini na mubayyan. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.